Bwana, mambo vipi? Tupo live hapa kipande hiki hapa mitaa ya kwa Malago ya kujidaia. Sema nini? Leo ni waibie siri. Leo niko na mtoto wa Messi hapa. Na kama mnavyoona ni anachekelea tu, hajui Kiswahili. Yeye ni Kiingereza mtupu. Sema leo nimepata bahati ya kuwaletea mtoto wa Messi ili niweze kufanya mahojiano naye na mtafurahia, mtaenjoy vibaya mno. How are you mtoto wa Messi? Globalization for use me. Take your money, so you leg me. Are you face me fake you and deem me from me? Yani I say
Yaani unavyojichosha vyote mimi hata sielewi unachoongea.
Kama mnavyoona mwenyewe amesema kwamba nimejaribu kuongea Kiingereza na ameweza kufurahia na ni amechekelea kwamba amesema tukitoka hapa kuna zawadi yangu pendwa moja aloweza kuiandaa. Lakini si ni Mswahili. Wewe umetokea wapi wewe?
Mtokea Brazil.
Brazil, mtoto wa Messi au mtoto wa Neymar?
Neymar.
Neymar. Sema nini, unawaambieje huku Runzewe unakuonaje au huku Tanzania unakuonaje na kunaendaje na watu wa huku wanaishi vipi na unafurahika na upepo wa huku?
Boya kule Brazil watu wa huku wenyewe pako sawa kama unavyowaona.
Watazamaji, kama mnavyoona mwenyewe kasema kwamba ameshawahi kulima mashamba kule, yani Brazil kule ni mambo ya hovyo kule, watu wanapigana pigana, ni wanauana tu, yani kule watu ukienda kule yani wewe mwenyewe ni mijeledi, ni kama punda, ni unapigwa mpaka mwenyewe hapo unavyomuona hapo amekimbia, kwa sababu ndio maana ameamua kuja huku Tanzania. Ila sema nini we mdogo wangu hapo, ila Mbrazil kweli ataongeje Kiswahili? Hapa tumepigwa. Sema nini? Unaonaje sasa hali ya hewa ya huku Runzewe na umefurahika jinsi watu wanavyofanya kazi, miundombinu ya huku, barabara, kuna mijengo, maana huku hamna magorofa kama unavyoona.
Pako vizuri, ni kama unavyowaona. Wengine wapo katika kazi za sheli, wengine gereji.
Watazamaji, kama mnavyoona mwenyewe anakiri hawezi tena kurudi kule Brazil kwao kwa sababu anasema kwamba huku amefurahika, kuna watoto wazuri weusi na anapenda sana mambo ya huku, mambo ya hovyo kabisa, anapenda kunywa tu sigara tu pombe, anafanya hivyo vitu na anafanya kwa siri hadi wazazi wake hawatambui. Lakini ni kama alivyosema tena ni kwamba yeye ni mpiga debe, anapenda kupiga debe sana. Lakini unaichukuliaje changamoto zako kwenye upigaji wa debe?
Mimi niko fresh kwa sababu unaweza ukapata hela yani usioitambua.
Ni hivi, anasema kwamba anapiga debe bure na hata wateja hawapandishi kwenye gari, yani ni anawaibia tu hela zao na nauli, akichukua zake anaenda kulewa kule, anapiga vitu vyake. Yani kwa hiyo mambo ni ya hovyo kabisa, na hapo alipo ni anachekelea. Sasa blaza, ukishawakamata wale vibaka na ukawaibia, unawaambiaje yani?
Naambiaje, ukienda ukasema na kuua.
Ehe.
Yaani kukamata tena, yani unafanya hicho kitendo. Kwa kweli sikuachi.
Kama unavyomuona hapo amekiri kwamba anapenda kula chapati na maharage, pia anapenda kula senene. Senene hizo ni za Bukoba. Sasa sijajua Mbrazili gani anakula senene sana na anapenda kula ndizi, vitumbua kama mnavyokwenda. Alafu sehemu nyingine alioniambia kwamba na Mwenge anaifahamu, kuna miogo kule anapenda kulima. Sasa Mbrazili gani mpaka mimi nimeshachanganyikiwa, si ni wa hovyo kabisa, ni hata haeleweki kabisa yani. Da. Ila sema nini, tunaishi naye kibabe hapa Runzewe. Usisahau kufuatilia channel yetu pendwa ya Hamo TV. Usisahau kusubscribe na kushare na kulike kwa wingi ili uwe mjanja wa kwanza kupata video zetu nzuri na pendwa.